URITHI, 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 URITHI. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. URITHI, URITHI, URITHI.
Mwenyekiti hayupo, naona ametoka. Hebu jaribu kumpigia simu.
Ndio mwenyekiti. Ndio. Mgolozi tuko naye hapa ofisini, tumekuja naye kwa mwenyewe. Ndio, ni yeye mwenyewe huyu Mgolozi rafiki yako. Mwenyewe yeye mwenyewe Mgolozi. Hapana, hapana, hajasumbua chochote. Amekuja kistaarabu kabisa. Ametii sheria bila shuruti. Sawa sawa. Basi sawa, tunakusubiri hapa.
Kumbe alikuwa karibu.
Yupo karibu, anakuja sasa.
Kuna sasa. Shughulika naye. Haya, shida.
Rafiki yangu mpenzi, karibu sana. Sio hivyo sasa. Basi sijakuzoea kuona hivyo. Nataka nikujue na wasiwasi. Lakini nataka kuondoe hofu kuhusiana na hilo swala. Halipo tena, hiyo mimi kesi siifanyi tena. Mimi nakuomba uwe huru. Halafu achana na hayo. Hivi ule muda mchache wakati kutokea kama kivuli chako hapa kwenye hiki kiti, ulikuwa wewe au nilikuwa kwenye ndoto? Rafiki yangu, nakuhakikishia na pia haitakuja kutokea na wala hautakuja kusikia tena. Nakuhakikishia hautasikia butuza yoyote, hautaona barua, hautaona nini, wala utaona subiri mlango. Yaani ndugu yangu, nakosa maneno kabisa, lakini nakwambia hautaona tena. Na iwe hivyo. Na bahati nzuri umeapa mwenyewe hutaendelea kuifuatilia hii kesi. Na kama utaendelea kuifuatilia mwenyekiti, sitojua wewe ni nani. Sitoangalia urafiki wako na Matata. Kitakachokukuta mwenyekiti, basi watu wote watanishangaa, kwa sababu mimi sio mtu wa mambo hayo.
URITHI, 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 URITHI. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. URITHI.
Kumbe mjomba Kamala.
Leo ndio umetambua mimi ni mjomba wako. Nilikuja kistaarabu, wewe ukaninyia paka nyingi sana.
Lakini mjomba wako Mgolozi hayupo.
Sijapata mjomba.
Umemfuata nani?
Nahitaji nikupe ujumbe umfikishie mjomba.
Niagizie mwanangu, vyote nitafikisha na kuahidi sitabakiza hata moja na kuapia.
Tafikisha eh?
Nitafikisha na kuahidi.
Sawa kabisa. Ai! Mjomba! Hii ni salamu.
URITHI, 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 URITHI. Mjomba mkorozi.
Bwana Jacobo vipi?
Aha, kamanda.
Niambie.
Habari zenu jamani?
Salama tu. Heri.
Bwana Skrubu upo?
Nipo ndugu yangu.
Hey, oya, jamani ni muda mrefu jamani. Bwana, ndugu zangu, mimi nashukuru kwa sasa hivi tumekutana hapa kwa sababu ni kweli tangu yametokea yale matatizo pale nyumbani tulishirikiana vizuri sisi na nyinyi. Nikajaribu kusema kwamba hawa watu pengine nitawapata wapi kwa ajili ya kuja kuwapa shukrani, kwa sababu sina kitu kingine cha kuweza kuwapa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana na sehemu hii. Jamani, mimi nashukuru sana kwa ile msaada ambao umeweza kutusaidia pale nyumbani mpaka matatizo yote yamekwenda kukaa sawa. Kitu kikubwa jamani, msidhania kwamba kijana wenu tena vipi amekueje, mbona anataka kutupita bila kusalimia. Hapana, haipo hivyo. Yaani ni mambo tu mengi kichwani mwangu sasa hivi, kwa sababu kuna mambo mengi mengi. Ukiwa kama mtoto wa kiume harakati zinakuwa nyingi. Sasa ukiona mtu anapita mtaani ameinamisha kichwa, sio kama vile amependa, ni mambo tu yamekuwa mengi.
Ni kweli tunatambua hilo. Sasa hivi maisha ndio hivyo, yana changamoto sana. Lakini unajua matatizo ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo inabidi tuende nayo hivyo hivyo, tupambane nayo. Mambo yatakaa vizuri.
Kabisa. Kabisa bwana.
Mambo yatakaa vizuri. Na ukizaliwa mwanaume ni mateso.
Ndio.
Unajua kuna kawimbo fulani kanasema ukizaliwa mwanaume mateso kuhangaika.
Ah, kabisa.
Naomba umalizie hapo.
Ah, kabisa kabisa. Tena na ukizingatia katika miaka hivi karibuni, katika mwaka 2026, mwaka unakimbia vibaya mno.
Sana.
Kiasi kwamba yani usipokaa vizuri ndio haya yanayonikuta mimi sasa hivi hivi mbio mbio.
Ni kweli. Lakini tukupe pole sana kijana mwenzetu.
Pole ya kitu gani tena jamani?
Mjomba wako amekamatwa, yuko ofisi ya serikali ya mtaa hapo kwa mwenyekiti.
Mjomba wangu mimi?
Ndio, na sisi ndo tulimkamata.
Kwa hiyo unataka kuniambia mjomba wangu mimi yupo kwa mwenyekiti sasa hivi?
Ndio, na mimi nikajua hii haraka haraka hii ulionayo ndo naelekea kule.
Unajua mimi sikuwa na taarifa hizo, lakini nashukuru kwa nyinyi kunipa taarifa kwamba mjomba wangu mimi yupo kwa mwenyekiti, na pia vile vile mmenithibitishia wenyewe kwamba mmemkamata, mmempeleka kwa mwenyekiti. Nashukuru kwa taarifa, lakini ni kweli kabisa mmempeleka kwa mwenyekiti?
Ndio, sisi ndo tulimpeleka pale kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Labda tu wewe ungeenda pale mkaangalia utaratibu jinsi gani unaweza mkamtoa.
Sawa, hilo halina shida wala halina shaka kwangu. Mimi nitaangalia namna gani tunaweza tukafanya utaratibu, alafu mjomba wangu pengine tunaweza tukaongea vizuri wakati mwingine.
Ya, usijali ataisha.
Usijali.
Wewe nenda kamuone.
Bwana, nashukuru.
Wewe fika huko muone.
Ndio. Sawa, haina shida.
Basi sawa. Ngoja sisi tupandishe.
Tuendelee na majukumu.
Haina shida.
Asante.
Sawa.
Haina shida.
Karibu sana ndugu yangu Bwana Kamara.
Asante.
Ndio.
Kilichonileta mwenyekiti ni jambo moja tu.
Nakusikiliza.
Kwa nini unahitaji kutupilia mbali kesi yetu?
Yawezekana sijakuelewa vizuri. Nahitaji kuitupilia mbali kesi. Hebu rudia vizuri au weka vizuri sentensi yako. Yawezekana sijakuelewa vizuri.
Namaanisha unahitaji kutelekeza kesi yetu.
Japo bado sijakuelewa vizuri, lakini nimekuelewa. Unamaanisha kwamba sifuatilii kesi yenu au nimeitelekeza kesi yenu? Mbona si kweli? Umesikia wapi? Umeona wapi? Au ni nani aliyekuambia kama mimi naitelekeza kesi yenu? Mbona kesi yenu niko nao pale ofisini na naendelea nayo. Kwani kuna nini kimetokea Bwana Kamala? Unaweza ukanieleza hata kidogo? Inawezekana mimi nikawa sijui kinachoendelea huko, kwa sababu mimi najua niko na kesi pale ofisini. Sasa sijui huku nyuma pazia nini kinachoendelea.
Mwenyekiti, unatambua kama ile nyumba ni mali yetu?
Nalitambua.
Unatambua kwamba ile nyumba tumeachiwa urithi na marehemu baba yetu?
Nalitambua pia.
Sasa kama unalitambua hilo, kwa nini unataka kuitelekeza hii kesi?
Je, kuna nini kinachoendelea tena nyuma ya pazia ambacho mimi sikijui?
Mwenyekiti, mjomba vile ni vitisho tu, ili mradi hii kesi uitupe ili apate pa kupitia.
Umejuaje kama kantisha? Umeyapata wapi haya? Wakati tulikuwa wawili ofisini. Umejuaje kama kanitishia?
Mwenyekiti, unahitaji kujua nimejuaje?
Bora siti kunichanganya Kamala. Ndio nahitaji kujua.
Mwenyekiti, kwanza ondoa hofu. Pili, utachagua upande. Usimame upande wa haki au usimame upande wa dhuluma. Nahisi tumeelewana.
URITHI, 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 URITHI. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. URITHI, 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 URITHI. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. Hizi mali za wazazi wetu zimekuwa tatizo kwetu, sababu ya nyumba yetu tugomani.
Dada.
Niambie kaka.
Safi huyu. Naona anafanya fanya viusafi kidogo hapa.
Si mimi ndio mnanitegemea kuwafanyia usafi humu ndani?
Ah, kabisa, kabisa. Ah,
Hai, inaonekana kakaangu na furaha.
ni kweli hicho unachokizungumza. Ni kweli nina furaha. Tena nina furaha haswa kwa sababu hivi unavyoniona nimekutana na wagambo wa mtaa. Alafu jambo ambalo linanipa furaha zaidi ni kwamba wale makamanda wameniambia kwamba mjomba wetu sisi mpaka dakika hii yupo kwa mwenyekiti.
Subiri kwanza, subiri bwana. Wewe hizo taarifa umezipata wapi?
Wagambo wenyewe wamenithibitishia, wamesema kwamba bwana, sisi tunakupa pole. Nikajaribu kuuliza pole ya kitu gani, akaniambia bwana, tumemkamata mjomba wako, tumemfikisha kwenye serikali za mitaa. Sasa hivi fanya ukamuone, yupo kwa mwenyekiti. Sijui unanielewa? Sasa kwa taarifa ambazo nimezipata kutoka kwa wale watu, ninatumaini kuwa ni za kweli na zenye uhakika. Na ndio maana mimi hapa unaniona nina furaha.
Asante Mungu. Naamini sasa kakaangu matatizo yetu yote yanaenda kuisha.
Mdogo wangu, labda pengine nikutoe wasiwasi kwa sababu hata wenyewe kwenye maandiko tunaposoma katika Biblia unaona kabisa wazi kwamba Siku zote wanaomtumainia Mungu lazima waibuke kuwa washindi. Na katika hili mimi nakuhakikishia tunakwenda kushinda. Lakini mwisho wa siku nipende tu kukusii mdogo wangu, usiache kusali.
Kwa kweli ni jambo la kufurahisha. Yaani umenifanya hata mimi mwenyewe niwe na furaha.
Kaka,
Naam.
inaonekana mnatabasamu.
Sio tabasamu tu. Yaani nina furaha kiasi kwamba natamani hata nifanye kitu fulani katika hii nyumba leo. Hivi unajua kwamba mjomba wako yule kiburi kiburi yule, Shababi anajifanya yeye anajua kuongea sana. Sasa hivi yupo kwa mwenyekiti. Nimepewa taarifa na makamanda wa mtaa kwamba bwana, tumemkamata mjomba wako, tumemfikisha kwa mwenyekiti. Hivyo fanya ima ukamwangalie. Sasa taarifa hizo mimi naona kwangu ni njema tena zenye kufurahisha sana, kwa sababu kama nilivyoahidi kwamba hili jambo nitalifanya kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Sijui umenielewa hapo.
Kaka, dada, yaani hicho ndio kinachowapa furaha.
Ina maana wewe kaka hauna furaha na hili?
Simaanishi hivyo. Wanasema siku zote usichokijua sasa na usiku wa giza. Endeleeni kuamini mnachoamini, ila ipo siku macho yenu yataona. Angali sasa hivi hayaoni kabisa. Kaka, simaanishi msiamini mnachoamini sasa hivi. Endeleeni kuamini na imani macho yenu hayaoni vizuri. Nipo ndani.
He? Huu vipi?
Unajua dada, nisikufiche, watu kama hawa katika maisha yetu wapo, si unanielewa? Hata ukijaribu kuangalia katika Biblia, kipindi Musa anawatoa wana wa Israeli utumwani, walikuwepo watu kama wakina Kamala.
Hivi unajua nini kaka? Nilitegemea kaka Kamala hili swala atalifurahia. Lakini cha ajabu naona
Ndio hicho anachojaribu kumaanisha katika hili, kwa sababu kwenye msafara wa wana wa Israeli ile kutolewa katika utumwa, walitakiwa wote wawe na furaha na amani na Mungu wao, lakini ndani ya wale watu kulikuwepo na watu waliomchukia mpaka Musa, mpaka kumkaidi Mungu wetu. Si unanielewa? Sasa watu hao ndo hawa hapa, usiwazingatie tena, na kuomba usimzingatie kabisa. Na kitu kingine ambacho napenda nikusihi mdogo wangu, mimi nakuomba uendelee kusali. Tusali ili jambo liishe vizuri.
Urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. Urisi, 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 urisi. Mjomba mkorozi ana tamaa ya fisi. Hizi mali za wazazi wetu zimekuwa tatizo kwetu, sababu ya nyumba yetu tugomane na mjomba wetu Mgorozi, mjomba wetu, kaka wa mama yetu, amekosa tautu, kageuka kama chatu, sababu ya urithi wetu ulioacha wazazi wetu kwenye huu ulimwengu. Mimi kaka wa wadogo zangu, ni wale wadogo zangu, ila mjomba yetu tamaa inamumulu. Urisi, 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 urisi. Mjomba mgorozi ana tamaa.